Juu ya kabila, nani, umri wa mtu, urefu wa mtu, dini ya mtu, wala jambo jingine lolote lile. Kwa hiyo jambo nilikuwa nataka niweke sawa ili tusichukue muda mrefu sana kubishana juu ya jambo specification ya agenda. Iandikwe hivyo, tuwaachie watu wenye mamlaka kama walivyopewa kwenye sheria waweze kufanya busara yao kuteua. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Peter Msigwa. Msigwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naungana na hoja ya Mheshimiwa Mollel hapa. Tutakuwa tunafanya makosa sana kama haturudi nyuma kwenye historia jinsi ambavyo mwanamke kwa muda mrefu ulimwenguni amefanyika kama object. Na ni wakati wa wanawake sasa hivi kuamka kuhakikisha mnatetea haki zenu ili tufikie kiwango kile cha 50-50 hata tunapotunga sheria. Mfano mzuri kusimenti hoja aliyozungumza Mheshimiwa Mollel hapa ni ile sheria iliyokuwa inayomlazimisha rais katika wabunge wa kuteua wabunge watano watano wa kike na wa kiume. Tumeona muda uliopita rais kwa namna moja au nyingine alikuwa ameoverlook. Ni mpaka wapinzani tulivyopiga kelele ndio maana akarudia tena kuteua jenda zile tofauti. Kwa hiyo ni vizuri hii ikawa specific na akamuondoa mmoja alikuwa bungeni mkampeleka Ujerumani kwa sababu ya sheria ilikuwa imeeleza specific kwamba lazima wanawake uwepo. Ni wakati wa wanawake kuiunga hoja mkono hii ili historia isirudie, wanawake mmenyanyaswa kupita kiasi muda uliopita.
Mwenyekiti, taarifa.
Asante sana.
Mwenyekiti, taarifa. Mwenyekiti, taarifa.
Hatutoagi taarifa kwenye kuchangia hoja mheshimiwa.
Basi ndio unapewa taarifa leo hapa. Anataka kutuumbisha bwana. Mwenyekiti, hatuwezi kuumbishwa bwana.
Hujaruhusiwa.
Sisi tunatengeneza sheria za nchi.
Hata mimi natengeneza sheria Ridhiwani, wewe tunatengeneza sheria hapa.
Naomba mkae wote wawili.
Hakuna namna hiyo bwana Msigwa, acha bwana.
Naomba mkae wote wawili
Hapana, tunatengeneza sheria hapa.
Hatuwezi kutunga sheria ambazo ziko bias.
basi, hamna mabishano.
Huo sio utaratibu.
Mheshimiwa, simama ili
Gender balance.
Waheshimiwa, naomba mkae wote wawili. Naomba mkae wote wawili. Naomba mkae wote wawili. Mheshimiwa AG, tuendelee.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tumesoma sheria bwana.
Mheshimiwa Stella Manyanya alikuwa anataka kuzungumza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ajili ya muda sina haja ya kurejea kwenye vifungu. Kwanza nilikuwa nataka kumwambia Bwana Msigwa, si vema kutumia vibaya kumtaja Mheshimiwa Rais kwa mambo ambayo sio lazima afanye hivyo. Kwa mfano swala la kumwambia kwamba alimuondoa mtu, alimuondoa mbunge aliyepita, mengine usipitilize. Kama mtu alijiuzuru mwenyewe uone tofauti hiyo. Lakini la pili, kwa hali ya uelewa wa Tanzania sasa hivi kuhusiana na masuala ya jinsia, mimi sioni shaka sheria hii hata kama ilivyo kwamba hatutafanya hiyo busara. Kwa hiyo mimi nashauri Mheshimiwa Mwenyekiti, swala hili halihitaji mjadala mkubwa kwa sababu Tanzania imekomaa mno katika masuala ya jinsia, masuala ya wanawake. Ndio maana hata makamu wa rais wa Tanzania ni mwanamke, tunafahamu, tofauti na mwanzo tulivyokuwa tumeanza. Kwa hiyo tusifanye uwema wa uongo. Ingekuwa kweli wewe uwema unaojua, hata mbunge wa jimbo la Iringa mjini angekuwa mwanamke.
Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu. Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu. Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu AG. Mheshimiwa, tumsikize Mwanasheria Mkuu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nashukuru wabunge, namshukuru sana Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete ametusaidia kuweka hili swala vizuri. Skimu ya waandishi wa sheria, ukirudi Mheshimiwa Mwenyekiti, tunao sheria ya kwanza kabisa inaitwa sheria ya tafasiri ya sheria, The Interpretation of Laws Act Cap 1, yani ile yenyewe ndio msingi wa tafasiri ya sheria zote, yenyewe hata ndio inaweka mwongozo wa kutafasiri katiba. Na chini ya sheria hiyo inasema hii person pronouns, he includes she. Kwa hiyo na ndio maana hata kwenye sheria hapa anasema he, he, he. Sasa hata kwenye vifungu vyote itabidi tuende tuseme he, he. Mbona wamesema he lakini wanawake wao humo ndani haikusema she? Kwa hiyo hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunao mwongozo mahususi unaotuongoza kwenye kuandika sheria.
Taarifa.
Kwa hiyo naomba Mheshimiwa kushauri.
Taarifa.
Mheshimiwa Ruth Mollel, naomba uhitimishe hoja yako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nasikitishwa sana Kwa sababu wakina mama tumetoka mbali, na sisi wenyewe, mimi nikiwepo serikalini, tukaweka sera ya fursa sawa kwa wote, na tukaweka utaratibu katika sheria na kwenye board kuweko na percentage ya wanawake. Ilikuwa tunataja kabisa wanawake, 1/3 should be women kwenye sheria. Mimi nimependekeza hapa gender kwamba inawezekana wanawake wakazidi, basi wawepo wanaume, na kama wanaume wamezidi, wanawake wawepo. Na huwezi kuweka discretion, kumpa binadamu discretion. Discretion ndio inatuletea matatizo ya upendeleo na uonevu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tuipigie kura kesho na kesho kutwa, mjue kwamba tulisema sisi kwamba mmekataa kwamba kusiwe na gender parity katika sheria. Asante.
Sawa, nalihoji Bunge. Wanaokubaliana na hoja ya Mheshimiwa Ruth Mollel waseme ndio. Ambao hawakubaliani waseme sio. Hoja imekataliwa. Kifungu namba 36 na mabadiliko ya serikali kimekubaliwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ya Bunge zima imekamilisha kazi yake.
Bunge linarejea. Waheshimiwa, tukae. Namkaribisha mtoa hoja aweze kuleta taarifa yake.
Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 89 kanuni ndogo ya kwanza ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la 2016 mwaka 2016, napenda kutoa taarifa kwamba kamati ya Bunge zima imeupitia mswada wa sheria marekebisho ya sheria mbalimbali namba 4 wa mwaka 2017 ya The Written Laws Miscellaneous Amendment number 4 Bill of 2017 ibara kwa ibara na kukubali pamoja na marekebisho yaliyofanyika. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja kwamba mswada wa sheria marekebisho ya sheria mbalimbali namba 4 wa mwaka 2017 The Written Laws Miscellaneous Amendment number 4 Bill of 2017 kama ulivyorekebishwa katika kamati ya Bunge zima sasa ukubaliwe. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Asante Mheshimiwa G, hoja imeungwa mkono. Sasa nitalihoji bunge zima. Wanaokubali mswada huu wa sheria upitishwe na kuwa sheria waseme ndio. Ambao hawakubali waseme sio. Asanteni sana. Mswada huu wa sheria marekebisho ya sheria mbalimbali namba 4 ya mwaka 2017 umepitishwa na bunge hili kuwa sheria na sasa unasubiri kupata kibali cha Mheshimiwa Rais upelekwe ili kiweze kutumika kama sheria. Katibu.
Muswada wa sheria kwa ajili ya kufanya marekebisho katika sheria mbalimbali zipatazo 5 kwa lengo la kuondoa mapungufu ambayo yamejitokeza katika sheria hizo wakati wa utekelezaji wa baadhi ya masharti katika sheria hizo. A bill for an act to amend certain written laws. Kusomwa mara ya tatu.
Waheshimiwa wabunge, natumia fursa hii niwapongeze serikali pamoja na kuanzia mwenyewe mwanasheria mkuu pamoja na wote wadau ambao wameshirikiana katika Kufanya marekebisho na kuchambua mswada huu wa sheria hadi leo waheshimiwa wabunge na nyie mkaweza kupitisha. Nawatakia kila la heri, serikali yetu iweze kufuata sheria vizuri na kutekeleza yale ambayo tumepitisha. Tuna tangazo moja hapa kabla sijaahirisha bunge. Leo Jumatano tarehe 25 kutakuwa na ibada ya misa kwa Wakristo wa madhehebu ya Katoliki mara baada ya kuahirishwa bunge katika ukumbi wa Pius Msekwa ghorofa ya pili. Aidha, waheshimiwa wabunge wengine wote wanaopenda kushiriki katika ibada hiyo mnakaribishwa. Baada ya kusema hayo, naahirisha shughuli za bunge hadi kesho saa 3 asubuhi.